Ndugu zangu, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV, kipindi ni Baraka 16. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwaso Marajabu Akili Kabonga, ambaye niko nakurushia haya matangazo moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Niko na vitu vikubwa muhimu viwili, sawa, ndivyo nitagusia tu hapa, vitu vikubwa muhimu viwili. Tofauti na hivyo sitagusia kitu kingine. Cha kwanza nitakupatia usikize interview yote ya Général de Goma, jinsi alizungumzia kuhusiana na hali yenye iko inaendelea uwanja wa vita, Wanyamulenge swandiza Wanyamulenge jinsi wanashindwa kuungana na FARDC na wazalendo kupiganisha agresseur, lakini biko najiita ni Wakongole, wakati tuko na Wahutu Nord Kivu, Masisi na sehemu zingine, Rutshuru, Wahutu wa asili ya Rwanda, Watusi wa asili ya Rwanda ambao ni Wakongole. Ushaelewa? Bakongole mais ba originaire ya wapi? Ya Rwanda. Wako wanapigana na ni wazalendo wa VDP, wazalendo wanapiganisha M23, lakini ni Sud Kivu tu ambako baswandiza Banyamulenge awapiganishi tena, wao ndo wanaungana na baadui. Hiyo ni moja. Tutaangalia ukaguzi ambao ulifanyika kwa wazalendo group ya IPLC ambaye Général de Goma alikuwa yuko na komanda secteur chargé na operation mu axe ya Sud Kivu ndani ya territoire ya Uvira. Walikagua effectif ya wazalendo wenye walikuwa kuparade hiyo jana, na hivyo kuweza kupata idadi ya wazalendo ambao watasaidika kwa mahitaji mbalimbali. Pale kamanda hawezi kuzungumzia kwamba tutawapatia silaha kulingana na taratibu za kimataifa. Kwa hiyo chakula na vitu vingine vitakuja huko ndani, tutakwenda kujua hivyo. Na pia nitazungumzia nomination ya Gasita, Olivier Gasita ku deuxième zone ya defense. Juu kuko watu wenye wako wanakamata hili swala wanaliingiza mu njia yenyewe haiko sahihi. Kwa kile ambacho nilikuwa niko na kizungumzia kuhusiana na General Gasita, hili kuna watu wamelikamata kwa mtazamo tofauti. Kuna ndugu yangu amenitumia ujumbe tofauti sana, lakini kabla ya mimi kufika huko, ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Pia tembelea Mutula FM kusikiza Baraka1 TV maeneo ya Shabunda, na vile vile shiriki na sisi kwenye operation Saidia Muzalendo. Haya, moja kwa moja tuanze kwanza yaliyofanyika Runingu, kisha ndo tuje tuzungumzie masuala ya Gasita.
Tushirikiane. Najua kwamba sehemu zote umeshagaenda, ushaona Mnyamrenge ndani, Mwazalendo. Wapi ushaona mmoja tu? Hakuna. Ndio maana tunaoneshaga Umoja wa Mataifa na ikuwe na gundua na ikuwe na jua. Hapana, wanalalamika, wanafanya maovu, wanaua watu, wanabaka, kisha sisi tukienda kupigana, Umoja wa Mataifa inalalamika, oh, hamheshimii sheria za kibinadamu. Sasa kwa wao sheria za kibinadamu hazikuwagi? Yaani sisi tu ndio sheria za kibinadamu 100% kwenye milima mirefu Rurambo na sehemu zingine kadhalika. Jeshi la taifa linadhibiti sehemu zote pamoja na wazalendo, sababu adui yuko anatafuta njia kwenye atapasua ili mradi aingie. Kuna wale ambao waliingiaga na kwa sasa wako wanatafuta sehemu watatokea, na wamoja tuko tunawapokea, wako wanajiripoti, tunawapokea wanatia mikononi, ali tunawapeleka kwenye serikali. Serikali la ujasusi liko pale linawapeleka, najua kwenyewe wako wanapeleka Kinshasa na sehemu zingine wanaenda kufungwa. Ndio maana napenda kuambia raia kwamba wajisikie huru, kila mtu afanye kazi zake kama vilivyo, kwa sababu milima mirefu tunadhibiti pamoja na serikali, wazalendo na serikali tunadhibiti milima mirefu, na tuko tunaendelea kupigana kumrudisha adui nyuma. Kuhusu serikali ya Burundi, najua kwamba tuko sambamba na mawasiliano yenyewe kabisa halali, tuko kabisa kwenye mawasiliano yanayofaa. Red Tabara na Zabambe makuungana nao ile ilikuwa tatizo, kwa sababu wao lengo lao ni kupiga hapa Uvira, washike Uvira alafu wavuke wakwende Burundi.
Sisi tuko sambamba na serikali. Nimewaambia kwamba wao waendelee kufanya mipango yao, najua na sisi tuko tunaendelea kuwapiganisha na kuwarudisha nyuma. Hawana hata fursa na njia wenyewe watapata kusema kwamba wavuke waende Burundi wala kufika pa Uvira.
Monsieur Sodoma ingia hapa eneze disi.
5, 6, 7, 8, 9.
Mwato anaingia hapa. Unakia 10 10 10 10 10 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Mwe gendira muda. Gendira muda, gendira muda. Mwe gendira. Ingirira muda. Nani babiri baije hano? Oh. Babiri baje hano. Ije hano.
Nani babiri baije hano? Oh.
Babiri baje hano. Ije hano. Ose.
C'est ça va, 3.
Ije hano. Esikira bantu munda.
4 personnes.
Wengine wanaenda wapi?
Nani ingia? Ingia.
Aya, asante sana na nashukuru kuona kwamba ushirikiano bado huko unaendelea. Ndugu zangu, Gasita amekuwa nommé, ataongoza province takriban kenda mu deuxième region, mu deuxième zone ya défense. Hii kitu imesusciter maswali mingi kwa bainternautes wa mingi, wengine wanaifere kwamba oh, tribalisme, kwa nini watu wanajiacharner kwa Gasita? Kwa nini watu wanamsema Gasita? Kwa sababu ni wa tribu fulani, kwa sababu ni wa tribu fulani. Gasita ataongoza mikoa tisa. Tunaanza 1 Kasai, 2 Kasai Central, 3 Kasai Oriental, 4 Lomami, 5 Sankuru, 6 Haut-Lomami, 7 Haut-Katanga, 8 Lualaba, 9 Tanganyika. Hii ndo deuxième zone ya défense. Kwa nini watu wanajiacharner sana kwa Gasita? Kwa nini watu wanasema Gasita ataangusha hizi province? Kumbuka M23 iko inalilia sana kwenda Tanganyika, iko inalilia sana kwenda Lubumbashi, namaanisha Haut-Katanga, na kule kule kwenye M23 iko nalilia ndo kwenye Gasita anatumwa. Tunarudi nyuma kidogo. Gasita alikuwa commandant chargé na opération mu troisième zone ya défense. Tuelewane, chargé na opération na renseignement mu troisième zone ya défense ambayo tuko 1 Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema, tuko na Ituri, tuko na Tshopo na Bas-Uele. Hizo si province mais ziko sept na sao moja hivi, unaona hizo ndo province ambazo Gasita alikuwa anaziongoza mu troisième zone ya défense. Lakini nini kilitokea? Kenye kilitokea ni trahison moja yenye hauwezi kuimaginer, hauwezi kuimaginer trahison yenye ilifanyika, kuanguka kwa Goma, Bukavu, armée inashindwa kupigana. Ile kitendo Wakongole wakashindwa kuvumilia, wakasema hapana. Aliyekuwa commandant wa troisième zone ya défense Masunzu wakamuita Kinshasa. Baadaye maacharnement zikaanza, oh, Munyamulenge, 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 wakamurelâcher. Commandant ville, commandant région Yave wa Sud Kivu bakamwita Kinshasa, leo iko ndani. Bacommandant na ba généraux na wengine benye balikuwa Goma hivi biko ndani Kinshasa, lakini mwaba bote hakuna soi-disant Munyamulenge, hakuna soi-disant Munyamulenge. Mais unasikia watu wanatulia. Christian Tshiwewe iko ndani, lakini ausikie watu biko na jiacharner kusema oh, communauté moya, oh, kabila moya. Mais kuko mtu mmoja ndugu yangu mwenyewe naheshimu sana, ananitumia message ananiambia que ananiregretter kuona gisi si Bakongole tuko tunajiacharner juu ya Gasita, tuko tunasema vibaya communauté moya, kwa ni yeye Gasita yeye ndo ni Congolais iko na haki tusa tusa, mambo mingi kuonesha kwamba sisi tuko batribal, tuko tunafavoriser haine. Jamani, kitu moja mimi naweza kuongea ni kwamba Baraka1 TV ni media yenye ina respecte norme zote za kimataifa. Tuko na secret ya source zetu, tuko pia na éthique déontologique ya journalisme, so tunajua nini tunafanya, nini ambacho hatufanyi. Hatuwezi kutia maémission za citation à la haine, tribalisme, népotisme, clientélisme kuchaîne, kwa sababu kwanza moja masharti za YouTube haziruhusu watu kufanya maudhui ya kuzalilisha, maudhui ya ubaguzi, maudhui yote ambayo ni mabaya. Na ndio maana unaona B1 TV mpaka leo tuna existe depuis vita ianze, tuko tunatoa ndo taarifa, kuelimisha, tunafundisha watu. Sasa kuna kabila moja yenye wao mkiwaonyesha makosa yao wanasema tunawabagua, mkiwaambia kwamba hiki mnachokifanya sio sahihi wanasema tunawabagua. Aya, twende hivi. Olivier Gasita si ni komanda, si iko ndani ya FARDC? Alipatikana vipi mu FARDC Gasita? Auparavant Gasita alikuwa wapi? Gasita ni produit ya CNDP, ni produit ya RCD. Gasita aliingia mu mixage na brassage mu jeshi la FARDC. Gasita origine zake ziko inconnue, c'est un rebelle. Alikuwa rebelle, bakafanya mixage na brassage, akaingia mu FARDC. Na aussi Gasita iko compté parmi batu bebiko mu rapport mapping juu ya macrime de guerre, mauaji ya Makobola, mauaji ya sehemu zingine mu territoire ya Fizi na sehemu mbalimbali Makasika na wapi. Gasita iko compté mu rapport mapping parmi les rebelles tueurs, ba criminels. Haiko mi Rajabu ndo mwenasema. Mu deuxième guerre ya Congo, guerre ambayo tulivamiwa na nchi takriban 9. Ngoja nikusomee rapport mapping moja hapa, uone jinsi nchi yetu ilipata shida. Rapport mapping inasema du 2 août 1998 au 30 juin 2003, 4 ans et 10 mois et 28 jours. Retrait ya troupes rwandaises et ougandaises mu RDC après accord de paix entre belligérants congolais, début de la guerre du Kivu. Twende ba belligérants balikuwa ni banani? Tuko 1 ba belligérants congolais: Angola, Namibie, Zimbabwe, Chad, Uganda, Rwanda, Burundi. Nini kenye kinaendelea hapa? Makundi ya mamilisi zilikuwa humu ndani. Tulikuwa na Tutsi, tulikuwa tuko na Bahutu, tulikuwa tuko na Bamaimai, Bakomanda. Sawa? Tunaenda mu 1998 2001, Laurent Désiré Kabila. 2001 2003, Joseph Kabila, président wa République. Twende kwa ngambo ya Uganda, Yoweri Museveni. Kwa ngambo ya Rwanda, Paul Kagame. Burundi, Pierre Buyoya. Ba nani ba kungambo ya waasi tuko na Ernest Wamba Dia Wamba, RCD KLM. Tuko kwa upande wa Angola, Jose Eduardo dos Santos. Namibia tuko na Sam Nujoma. Zimbabwe tuko na Robert Mugabe, na pia Chad tuko na Idriss Déby. Sawa? Kwa upande wa Maimai représenté na Mubulenda Padiri, Lwengamia Dunia, Luenda Dunia, Maimai Sud Kivu. Tunaenda kwa upande wa RCD Goma, Emile Ilunga. MLC tulikuwa tuko na Jean Pierre Bemba. Niko nakutajia hapo uone gisi vita yetu ilifanyika mpaka rapport mapping ikafia kudétailler hizi zote. Opération ambazo zilifanyika za mauaji kupitia rapport mapping. Perte ya watu wenye washapotea iko 183 millions mille kwenda mpaka ku 5.4 millions. Huko opération Kitona, guerre de 6 jours Kisangani, bataille de Pweto, massacre de Kisangani, effacer les tableaux, conflit d'Ituri, opération Artemis. Hii ni maopération zilifanyika kwa mauaji ya Congo na ba acteur ba auteur ya hii mauaji biko cité mu rapport mapping, y compris Gasita. Tunazungumzia kwa sababu yeye ndo mwenye alitajwa, alikuwa anaomeksa watu wanaanza kujiacharner kwa nini tunazungumzia tu soi-disant Wanyamulenge. No, Ni kwa sababu ule mtu alikuwa avant pale Gasita alikuwa hajulikani kama ni Mnyamulenge wapi, hein? La deuxième guerre du Congo s'inscrit dans un contexte historique marqué par des tensions ethniques et géopolitiques complexes. Elle fait suite à la première guerre du Congo, elle-même déclenchée par le génocide des Tutsis au Rwanda en 1994, qui a entraîné un afflux massif de réfugiés Hutus vers l'est du Zaïre, aujourd'hui la RDC. Tuelewane? Vita ilizidi kupamba moto baada ya genocide iliyofanyika Rwanda, yenyewe ilifanya maelfu ya wakimbizi wa Hutu kutoka Rwanda kukimbilia Kongo, y compris Watusi. Hii hapa inatuonesha nini ndugu zangu? Inatuambia kitu gani? Nchi tisa zenye zilihusika kuivamia Kongo chini ya mgongo wa Rwanda. General Gasita, kwenye wanajua mauaji ya Makobola, mtu alikuwa anaitwa General nani, Afande Shetani. Afande Shetani, mnajua historia, haina haja ya kukutana mashati, mnajua historia. Afande Shetani iko cité mle ndani. Sasa kumchagua kuwa komanda wa deuxième zone ya defense, ile ndio raia wanajiinquiete na ile, je, huyu mtu eske ni patriote kweli eh? Na kitu kimoja kenye tutakuwa tu tunaambia watu ni kwamba hii vita haiko vita ya communauté, ni vita ya agression. Tulimsikia hapa komanda de Goma, Général de Goma, kama Twirwaneho ni Bakongole, kwa nini biko naungana na Rwanda kupiganisha gouvernement en place? Kwa nini? Vous prétendez être des Congolais, mais pourquoi vous êtes ralliés au Rwanda pour faire échec au gouvernement établi, démocratiquement élu, un gouvernement qui est en train de travailler pour le bien-être de son pays? Mais mnaifanyia vita. Et puis, muko mnazungumza kwamba nous, les Congolais d'origine, nous sommes des tribales parce que tuko tuna dénoncer. Est-ce que dénoncer quelque chose, cela veut dire être tribal? Quand tu dénonces, tu es devenu tribaliste. Non, ile haiko vile. Tuko tunafuata guerre ya Ukraine na Russie. Comment ma médias occidentaux ziko zina diaboliser Urusi chaque jour. Mais qu'est-ce qui se passe là-bas? Où est la réalité? Tuko tunaona réalité. Leo hii Ukraine biko na forcer watu kubaingiza mu armée. Biko na kamata bajene kubatabase kuwatia mu armée par force. Huko nasikia mamedia za Ulaya zinasema hazisemi. Mais biko binafanyika pale. Alors, sisi tu Kongo utasikia oh, jeshi la Kongo hivi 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 hivi, oh wazalendo hivi. Tuache maacharnement. Sawa? Kama Munyamulenge anafanya makosa atakamatwa, atafungwa kama mtu mwingine. Babembe bangapi balifungwa Ndolo, balifia wengine mu prison. Sikatende iko wapi? Lakini mimi niko Mubembe siwezi simama kumedia niseme oh Babembe banatufunga banatonea. Sasa iko nafanya manyangake, mimi nilikuwa naye sikukua. Sasa kama nitasimama nianze kudefend mtu mwenye sijui, saa iko general, sijawahi hata kuonana naye, sijawahi hata kuongea naye, sione kenye alifanya kwa faida ya nchi, hapana kwa faida ya Kongo, kwa faida ya nchi sioni. Kisha nisimame nianze kumtetea. Hivi kwangu mimi hawezi kufanyika. Tunatetea mtu wa kabila yoyote mwenye anafanya jambo nzuri. Mbona niko na defendre president wa communauté ya Baswandiza Banyamulenge Lubumbashi mwenye iko na simama kupiganisha kauli za Moise Nyarugabo na wengine na kusema kwamba benye biko nafanya biko na uisha Banyamulenge bure, baachane na ile mavita biko nafanya haina faida. Mbona namsupport? Kwa sababu ni mtu mwenye anajielewa. Mbona tunasupport Wanyamulenge wengine wenye wako wanasimama kudefendre cause ya RDC? Lakini kinyamjui ni kwamba Munyamulenge mwenye iko na akili mbovu ule ni mtumishi wa Rwanda.
anajirallier ku Rwanda juu ya kufaire échec gouvernement établi mu démocratie élu démocratiquement. Rais President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anaongoza serikali vizuri, iko analeta développement. Ile ndo wivu yenye iko inaumiza batu maroho, kuona gisi serikali iko ina investir mu développement, inajitahidi kutoa nchi chini kuipandisha juu, mais watu wanataka kuifaire échec. Kwa hiyo ndugu zangu, kuchaguliwa kwa Gasita kuwa commandant wa deuxième zone ya défense, kila mtu inamuumiza na inasema kwa nini kinafanyika hivi, serikali inafanya hivi kwa nini? Lakini tuendelee kuobserver, sawa, tusijije mais tuobserve, lakini tujue kwamba kila nchi iko na ba originaire wake na iko na bakuyakuya. Ile inakuwaga nchi zote iko na ba originaire na iko na bakuyakuya. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenye anajua kwamba ni mkuyakuya arespecte misingi za nchi na aishi kadiri jinsi nchi inavyoambia watu waishi. Nafikiri bo hayo ndio machache ambayo nilikuwa niko nayo. Mengine nitakuletea majina ya watu wote ambao wako system rapport mapping. Ngoja nishughulikie uone ba criminels biko mu FARDC na mu gouvernement yetu ni banani. Kwa hiyo tukutane majira ya saa 9 kwa kipindi cha habari na maelezo kupitia Baraka1 TV. Bye bye.